Naam, siku nzuri, Februari 8, 2020. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview nyingine tena na kwa mara ya pili na Profesa Safari, Profesa Abdalla Safari ambaye wengi tunamfahamu kama alikuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni wakili, lakini pia mbali ya uwakili yeye ni mwandishi wa vitabu. Ameandika vitabu vingi sana ambavyo ni maarufu, lakini kikubwa zaidi ambacho kitabu maarufu wengi ambacho wanakifahamu zaidi ni lile Joka la Mdimu. Na leo tunataka tuzungumze pia, tuna vingi tunataka tuzungumze, lakini kikubwa zaidi kuhusiana na kitabu chake ambacho kinajulikana kama Mashitaka ya Jinai na Utetezi, hiki ambacho anachokizungumza. Kwa hiyo yeye atatupa pia detail nzima, ilikuwaje akaandika pia hichi kitabu, nini ambacho amekutana nacho mpaka akafikia hatua sasa anaandika hichi kitabu cha Mashtaka ya Jinai pamoja na Utetezi pia. Profesa, salamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Hali yako?
Bulbul.
Tumefurahi kukuona kwa mara ya pili pia tena.
Nashukuru sana, karibuni.
Asante sana. Nataka tuzungumze leo, umeandika vitabu vingi sana Profesa. Joka la Mdimu ambalo wengi sana nimeona pia katika interview ya kwanza walikuwa wana comment kwa sababu wengi tumesoma pia tulivyokuwa shuleni pia. Nataka pia nifahamu, una kitabu chingine cha Mashtaka ya Jinai na Utetezi. Nini kimekusukuma mpaka ukafikia hatua sasa unataka kuandika kitabu kama hiki?
Kama mara mwisho tulipozungumza na nyinyi hapa, nilieleza kwamba nilipomaliza shahada yangu ya kwanza chuo kikuu niliajiriwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kama wakili wa serikali, na nikafanya kazi kwenye idara ya mkurugenzi wa mashtaka, yani DPP. Sasa baada ya kufanya kazi kwa miaka miwili kama wakili wa serikali vituo mbalimbali, kwa mfano Dar es Salaam na Mbeya, wakati mmoja kidogo Arusha nafikiri kidogo sana, lakini Dar es Salaam na Mbeya, niligundua haja ya polisi hasa na mahakimu na hata majaji wa kiasi fulani na maafisa wa magereza na watu wa kawaida kujua sheria za msingi katika mashtaka ya jinai. Maanake sheria za msingi hapa anazungumzia mwenendo wa mashtaka ya jinai, kwa Kiingereza tunaita Criminal Procedure Code Act. Alafu tuna Penal Code, sheria ya kanuni ya adhabu inaitwa. Alafu kuna sheria ya ushahidi ambayo ni Evidence Act. Kwa hiyo nikaona kuna matatizo makubwa, ingefaa, kulikuwa na matatizo mengi sana katika uendeshaji wa haki mahakamani. Nilikuwa nayaona kama mimi mwendesha wa mashtaka, alafu naona katika utetezi. Kwa hiyo nikaona bora niandike kitabu ambacho kitawasaidia au wahusika wote hao. Alafu vile vile niligundua kuna tatizo kubwa sana la kuweka kumbukumbu za mahakama, kwa sababu lugha ya mahakama kama nilivyozungumza na Mwanahalisi Television ni Kiingereza, kuanzia mahakama ya wilaya mpaka juu kwa mahakama ya rufani ni Kiingereza. Record ile kumbukumbu zinaweza ziandikwa kwa Kiingereza, ambayo imeleta matatizo makubwa sana. Nikagundua matatizo makubwa kwa sababu gani? Kwa sababu hakimu anapokuwa anaandika, anasikiliza kesi, amekaa pale, mashahidi wanahojiwa kwa Kiswahili, lakini yeye sasa anatakiwa asikilize wanahojiwa vizuri, majibu yao yajue, alafu atafute lugha ya Kiingereza kwa akili hapo hapo haraka haraka, alafu aandike kwa Kiingereza. Sasa wakati nilipokuwa nafanya tasnifu yangu ya shahada ya masters, nilikuwa nimefanya tasnifu inaitwa Recording of Evidence in a Criminal Trial, yani kuandika ushahidi katika kesi ya jinai. Nilikuta madudu mengi sana. Kwa sababu mimi nikasema ngoja niandike kitabu. Kwa hiyo kwa
Ni madudu gani ambayo unayazungumzia Profesa?
sababu kulikuwa hizi kumbukumbu zilikuwa zina matatizo makubwa sana, kwa sababu mahakimu walikuwa hawaandiki zile kumbukumbu kwa Kiingereza kile ambacho Kingesema ni fasaha. Kwa kulikuwa mimi nikasema kuna haja hapa sasa sheria kufundishwa kwa Kiswahili na kutumika mahakamani kwa Kiswahili. Tangu pale mwanzo nikasema kwamba hapana, mimi nafikiri tuanze mchakato wa kuhakikisha kwamba sheria inafundishwa kwa Kiswahili na mashauri yote yanaandikwa kwa Kiswahili, mwenendo wote unafanyika kwa Kiswahili kuanzia pale. Naam.
Unadhani mawakili wetu sasa hao wanafahamu hiyo lugha vizuri? Wanafahamu Kiingereza vizuri hasa?
Hapana, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa, usiniambie mimi, ni utafiti ambao umefanywa na Profesa Penina Mlama na marehemu Ndianao Dr. Balisidia, au kakake msanii mkubwa mpiga gitaa mzuri sana Patrick. Utafiti ambao umeufanya na hasa hata utafiti uliofanywa na mzee Makweta katika tume ile ya Mwalimu Jackson Makweta alikuwa waziri wa elimu wakati ule, umedhihirisha moja kwa moja kwamba kuna lugha ya Kiingereza mtihani mkubwa sana. Watu haelewi lugha ya Kiingereza vizuri. Huo ndio utafiti. Sasa kama mtu atakasirika shauri yake. Na ndio maana wakapendekeza au watu wafundishwe kwa Kiswahili, sababu Kiingereza walikuwa watu wakijui. Sasa kama huko walikotokea wakijua, atazaje kujua anapokuwa hakimu? Atazaje kujua anapokuwa wakili? Atazaje kujua anapokuwa jaji? Haiwezekani.
Profesa, niambie, umeandika kitabu cha mashtaka ya jinai na utetezi. Ni matatizo gani hasa umeyapata ama labda huenda uliyapata pia wakati unakiandika labda hichi kitabu?
Kama kazi zote za kitaaluma, utafiti, unajua huna haki ya kuandika, huna haki ya kusema bila kufanya utafiti. Kwa hiyo utafiti ulikuwa mtihani, kwa sababu nimeandika kitabu hiki wakati na sio muda mrefu sana, wakati nafanya tasnifu yangu ya shahada ya uzamili. Ya uzamili maana ni masters, ya uzamivu ndio PhD. Kwa hiyo ilikuwa shughuli kidogo. Uzuri ni kwamba ilikuwa sijaoa wakati huo. Hiki kitabu nimekiandika mimi sijaoa, nilikuwa na miaka midogo sana. Na hiyo ilikuwa na wakati huo bado kijana, kwa hiyo kuna Richard, nilikuwa napenda sana muziki, nimesema siku zote kupanga muda wangu kwenda kwenye muziki na kuandika kitabu. Alafu tatizo kubwa ambalo nilikuwa nimeliona ni istilahi. Sheria zina terminologies zake. Sasa istilahi ziko wapi? Utatumiaje istilahi? Manake maneno ya kisheria yana maneno yake ambayo kidogo yamekaa kitaalamu. Sasa kwa Kiswahili utafanyaje? Sasa mimi nilichofanya nilikuwa na kiongozi ambao alikuwa amekipata kutoka kwa kitabu ambacho kimeandikwa na Professor Weston na Mohamed Ali. Hili ni Swahili Legal Terms, kama alivyozungumza na Monalisa Television. Hii ni istilahi tu, sio kamusi. Kwa hiyo kilinisaidia sana, sababu Sheikh Mohamed Ali Bohri alikuwa anafanya kazi Attorney General's Chambers katika idara ya uandishi wa sheria. Kwa hiyo mimi nilitumia maneno yale, alafu mwisho wa kitabu changu hiki kama utakavyoona nimeandika istilahi. Kwa mfano hapa presumption kwa Kiingereza, nimeandika dhana kwa mujibu wa kule kwenye kijitabu kile, alafu irrebuttable presumption, dhana inayokanushika, irrebuttable presumption, dhana isiyokanushika. Kwa hiyo hilo kwa changamoto hiyo, changamoto. Kwa hiyo ilikuwa na matatizo hayo, na vile vile kuangalia mashauri, kesi ambazo zimeamuliwa wakati ule katika law reports na kesi mpya ambazo mimi nilikuwa nimezifanya kama wakili, kuanzia mahakama za wilaya, mahakama kuu na mahakama rufaa. Mimi nilikuwa na mahakama rufaa nikiwa mdogo sana, kama ambavyo nilizungumza. In fact mahakama rufaa ya kwanza ya mwisho hapa Tanzania, mahakama rufaa ya Afrika Mashariki, nilikwenda na Jaji William Sekule wakati akiwa yeye ni Principal State Attorney. Kwa hiyo zile kesi ilikuwa nyingine nimezifanya mimi nimeziona, na nyingine ambazo zimekuwa reported. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kuzipata vizuri na kuzihakiki ili kuzitumia katika kitabu. Yeah.
Niambie, kitabu hiki ni maudhui gani hasa zaidi ulikuwa umeyalenga ndani?
Maudhui yangu ambayo nimekuwa yako katika nani, katika kitabu chenyewe ukurasa wa tatu wa kitabu hiki kuna mambo mengi sana katika mashtaka ya jinai, lakini ilibidi lazima nitafute vile vitu ambavyo ni muhimu kwa wale ambao walikuwa nimewalenga.
Kwa mfano upelelezi ni kitu ambacho homa. Mtu ambaye unapelelezwa unaogopa, na wapelelezaji pia hawafuati taratibu ambazo zipo. Kwa kweli kuna matatizo makubwa sana katika upelelezaji na unyanyasaji na udhalilishaji mkubwa sana sana mpaka sasa hivi. Alafu uendeshaji wa mashtaka yenyewe kule mahakamani, alafu ushahidi ni kitu gani, unatolewaje mahakamani? Kuna matatizo makubwa sana ya ushahidi. Utetezi, yani defense, kuna utetezi unakuwa vipi? Wajibu wa mahakama, mahakama inatakiwa afanye nini kwenye kesi? Alafu hukumu, yani judgment, na adhabu, sentence. Kuna matatizo makubwa sana katika kuandika hukumu na adhabu. Adhabu mara nyingi unakuta adhabu zilizotolewa hazilingani kabisa na kosa, ama zinakuwa za juu sana ama za chini sana. Sasa mtihani kuhakikisha kwamba adhabu inatolewa inalingana na lile kosa ambalo liko pale bila kumpendelea mtu au alafu rufani pia rufaa. Mimi katika utafiti ambao nimefanya katika tasnifu yangu ya udaktari kule chuo kikuu cha Sussex Uingereza, niligundua kwamba 50% ya watu wanaokata rufaa kutoka mahakama ya wilaya kwenda mahakama kuu wanaachiwa. Fikiria, ni uonevu mkubwa sana unatokea kama 50%. Na mimi nimefanya utafiti huo, nimefanya utafiti, hii hapa tasnifu yangu iko hapa, hii hapa. Hii hapa bwana. Hii hapa, Human Rights in the Criminal Process with reference to Tanzania mainland. Nimefanya utafiti, ile ndio nimefanya utafiti. Nimetembelea kwa magereza, nimekwenda records mahakamani. 50% watu wanakata rufaa kutoka mahakama ya wilaya kwenda mahakama kuu wanaachiwa. Kwa ni kwamba 50% ya watu ambao wako kule wameonewa. Sasa fikiria wale waliokata rufaa, wale ambao wamejikalia tu au kata rufaa, utakuta labda watu robo tu ndio walikuwa wanastahili kukaa gerezani. Umenielewa lakini?
Nakuelewa.
Alafu ya mwisho, sura ya mwisho ni masahihisho. Hii ni revision. Kuna kitu kinaitwa review ile ambayo amefanya ule jaji ambaye amepitisha amepandishwa cheo. Ya hapana, ile huku hako sijagusia, nimeongelea revision, masahihisho. Masahihisho ni pale ambapo mahakama yenyewe yanaweza kuita kumbukumbu bila hata yule ambaye amefungwa kutaka kufanya hivyo, yakafanya mabadilisho ambayo ni muhimu. Ama mwenyewe anaweza hata kama amechelewa akaomba kufanyike masahihisho. Kwa hiyo ndio maudhui kwa muhtasari. Ndio.
Niambie, umezungumza, nimekusikia pia hapo umemtaja huyo jaji ambaye amepandishwa pia cheo na Mheshimiwa Rais. Na kikubwa zaidi kilikuwa kuhusiana na hukumu zile kutolewa sasa kwa lugha za Kiswahili. Unadhani hii itawasaidia pia sasa hivi sana?
Nimezungumza hivyo vizuri sana kwenye kipindi cha mahojiano yangu na Mwanahalisi Television. Sana, pa shaka. Lakini nimeweka nukta kule kwamba kunataka kazi kubwa sana kufanywa. Kazi kubwa kufanywa. Kama kazi hiyo itafanywa, na kwa sababu ikifanywa ovyo itakuwa aibu sana. Hapa katikati hapa katika kipindi hiki, mimi nilikuwa katika kipindi cha Ulimwengu wa Kiswahili kwa miaka kama mitatu, ambapo kwa bahati mbaya sana Radio Tanzania wamekiondoa kile kipindi, sijui kwa nini. Watu wote walikuwa wakiona kipindi cha manufaa sana. Tulikuwa tunaona makosa makubwa sana. Kwa mfano, katika enzi hizi za makosa ambapo watu wanakibananga Kiswahili. Kwa mfano kuna neno mjasiriamali. Mimi nashangaa kwa nini mjasiriamali? Kwa sababu amali ni mali, ni kitu ambacho mafao ya wema ambao anaofanya mtu anakwenda nao akhera. Sasa mjasiriamali ndio nani? Huyu ni mjasiri mali. Hapa kinacholengwa ni mali, sio amali. Wakati mmoja ilikuwa washikadau. Profesa rafiki yangu Dr. nani Jumanne Mayoka akasema jamani, sio sawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanyika sio vizuri. Watu wanaandika mashirikiano, manunuzi, madhaifu, unaelewa, lisaa. Kwa hiyo imekuwa ni mtindo kukiharibu Kiswahili sasa hivi. Watu haoni tena haya kukiharibu Kiswahili. Masaa, hakuna masaa, ni saa, iwe moja au nyingi.
Umeona? Kwa hiyo kuna matatizo makubwa ya Kiswahili sasa. Sasa ukichukulia matatizo hayo na ukichukulia sasa watu wataka kwenda kufanya tafsiri ya sheria, kitu ambacho Waingereza wanasema one mistake ukifanya kosa katika sheria, unaona, unaweza ukamuua mtu. Maana anaweza akahukumiwa kunyongwa ama akafungwa. Sasa katika kipindi kama hiki ambacho tunataka kutumia Kiswahili kwa kuendesha mashauri, inabidi lazima watu wawe makini sana kwamba watu wasiwe na mkanganyiko wa kuelewa hivyo vitu mahakamani.
Niambie kitabu chako, kuna watu wote labda walikusaidia Profesa kwa ajili ya kuandaa hichi kitabu, ama ni wewe mwenyewe tu ndio ulidili na hivyo vitu vyote?
Bana, unajua vitabu vyote vya kisomi hivi. Hata nilipokuwa naandika kitabu changu Harusi, kuna rafiki yangu mmoja umeandika pale, watu wawili, bwana mmoja tu Hezwa alinisaidia kusoma, marehemu rafiki yangu John Mwaikusa, Profesa John Mwaikusa amenisaidia kusoma. Nimeandika kitabu Joka la Mdimu, rafiki yangu Sengo amenisaidia kusoma, Profesa Sengo. Hiki kitabu alionisaidia wakati huo nilikuwa nafundisha part time chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alionisaidia rafiki yangu Michael Ambali, baadaye akawa Profesa wa Ambali. Amefariki maskini. Alafu walionisaidia wengine alikuwa jaji ambaye yuko international, yuko mahakama ya War Crimes Tribunal, nafikiri yuko The Hague sasa hivi, William Sekule. William Sekule yeye alikuwa ni principal state attorney. Yeye ndo aliandika dibaji ya kitabu hiki. Hapa katika ukurasa wa, nafikiri aliandika dibaji ukurasa wa 5, dibaji William Hussein Sekule. Yeye aliandika dibaji fupi lakini nzuri sana. Alafu Alhaji Yusuf Mchora alikuwa wakili mmoja, mawakili matata sana, amefariki marehemu, na wao walinisaidia sana. Walinisaidia kusoma na wakaniambia nifanye marekebisho. Na Jaji Sekule nikamwomba niandikie dibaji, akakubali. Alikuwa bosi wangu yeye.
Na ulikizindua hichi kitabu?
Akizindua kitabu kilizinduliwa pale, nakumbuka wachapishaji kwanza waliokichapa walikuwa kwanza kilichapwa na nani? Na Wavita. Ilikuwa ni Umoja wa Waandishi wa Vitabu Tanzania. Alafu nakala kwanza ilikuwa mwaka 2000, alafu nakala ya pili ilikuwa cover yake ya rangi nyekundu, ilikuwa mwaka 2000 na ngapi? Nakala ilikuwa mwaka 2002. Vile vya kwanza viliuzwa mapema sana. Alafu chapa ya tatu hii mwaka 2006. Kitabu hiki kilizinduliwa na jaji mkuu mstaafu Barnabas Albert Samatta, Maktaba ya Taifa pale Dar es Salaam, na akaandika hotuba yake ambayo nayo hapa kwa bahati nzuri, hotuba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu Barnabas Samatta kwenye sherehe ya uzinduzi wa kitabu cha Dr. wakati ulikuwa Dr. Abdallah Safari, iliyofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 5 Septemba mwaka 2000. Na nakumbuka aliandika hii fupi, sio ndefu, ilikuwa ni kurasa kama 4, lakini nakumbuka vile vitu muhimu tu. Aliandika Dr. Safari, mwandishi wa kitabu ambacho hivi punde nitakizindua, ameeleza kwenye kitabu hicho mambo muhimu mbalimbali yaliyomo kwenye kanuni ya adhabu, yani Penal Code, sheria ya mwenendo wa jinai Criminal Procedure Act, na sheria ya ushahidi, yani Evidence Act, katika lugha ya kawaida na nyepesi, tofauti na lugha waliozoea wanasheria ambayo imetumika kwenye hizo sheria tatu. Alafu karibu na mwisho huku akasemaje? Akasema kitabu cha Dr. Safari hakitakuwa cha manufaa kwa wananchi ambao sio wataalamu wa sheria tu, lakini pia kwa watumishi wa vyombo vya sheria na utoaji haki, jeshi la polisi na kwa wanafunzi wa sheria. Ni kitabu ambacho wale watakaokinunua na kukisoma wataridhika kuwa wametumia fedha yao kwa busara. Na ni kitabu ambacho nitashangaa kikikosekana kwenye maktaba za vyuo vinavyoendesha masomo ya sheria, Kwenye maktaba za mahakama, jeshi la polisi na zile za jeshi la magereza.
Na wakati unaandika uliwalenga nani hasa zaidi?
Hapa kwa kweli kabisa mimi nilikuwa naona watu wanaonewa sana. Wanaonewa na watu ambao hawajui sheria. Watu ambao polisi wana matatizo makubwa sana. Alafu na mahakama vile vile kuna watu, kwa mfano hizi kanuni za mwenendo wa mashtaka ya jinai pia wana matatizo. Na ushahidi, somo la ushahidi, sheria ya ushahidi ina vipengee 170 kitu kama hivyo. Fupi sana. Lakini hiyo sheria ya ushahidi ndio mtihani. Ikikuonyesha Sakaya akizungumzia sheria ya ushahidi, volumes zote hizi. Anazungumzia sheria ya ushahidi ambayo ina vipengee visiozidi 170. Sasa hii ndio roho ya mwenendo wa mashauri. Kwa sababu ndio mnofu, ndio ushahidi gani unatakiwa utolewe na ushahidi gani usikubali. Sasa hapo mtiti.
Na unadhani baada ya kutoa hichi kitabu cha mashtaka ya jinai na utetezi, unadhani tatizo limeisha?
Sijui kwa sababu watu hawakisomi hicho kitabu, tatizo litaisha vipi? Watu hawakisomi. Nilipo kiandika hicho kitabu, nilipoona kwamba watu ile kasumba kwamba kitabu kimeandikwa kwa sheria, kama ambao ulizungumza na Mwanahalisi Television kwamba mimi na Profesa Baltazar Rwezaura tulikuwa ndio front runners, tuko mbele kule, ukiachia Profesa Weston na Mohamed Ali. Sasa mimi nikakitafsiri kitabu. Hii kitabu kakitafsiri hii Prosecution and Defense of Criminal Cases. Nikitafsiri kitabu kama takriban miaka 10 hivi baada ya kuchapwa. Nikaona mwitikio umekuwa mkubwa. Mwitikio kimenunuliwa zaidi kwa sababu watu wanafikiria kwamba sheria lazima iwe kwa Kiswahili, kwa Kiingereza.
Kilinunuliwa zaidi sana.
Jaji Samatta alisema kwamba watu wakinunua atashangaa wasipofanya hivyo, lakini Watanzania hawapendi kusoma. Na polisi walinunua, yule DCI Dadi alinunua hichi kitabu nakala 100. Alafu alikuwa kamishna magereza wakati ule Bwana Banzi alinunua nakala 100, lakini kwa masikitiko makubwa sana mahakama, sikumbuki kama amenunua nyuma, lakini ilikwenda kwa watu wa juu kabisa kuomba anunue hichi kitabu, akasema hawana pesa. Wakaniambia kabisa tuna pesa kununua hichi kitabu. Na naamini ajabu hata kule Lushoto sijui kama wanafunzi wamejinunulia wao wenyewe, lakini sidhani, kwa sababu watu wa mahakama walikata tamaa sana. Lakini baada ya kukitafsiri hicho kitabu, kinatumika kufundishia criminal procedure, yani ni sheria ya mwenendo wa mashtaka ya jinai, ambayo inafundishwa mwaka wa kwanza vyuo vikuu vyote, alafu na Evidence Act, the law of evidence ambayo inafundishwa mwaka wa pili vyuo vikuu vyote. Kwa hiyo wanaovisoma sasa labda ni wanafunzi wa sheria na wale ambao wameshamaliza sheria katika law school, chuo cha nani, mara nyingi wamekuwa wakiagizia hapo, wanasoma hapo law school, yani chuo cha sheria cha mawakili. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa ukiniambia kwamba imewasaidia kiasi gani, mimi sijui. Hiki cha Kiingereza watu wamekitumia kupasi mitihani. Huku watu hawajasoma, wavivu, kama alivyosema Mwingereza mmoja kwamba ukitaka Mswahili asikuibie hela zako ziweke kwenye kitabu, hata soma hata fugua. Hawana Waswahili hawana utamaduni wa kusoma, wa Afrika kusoma vitabu. Kwa hiyo wewe katuficha hela zako pale basi salama.
Profesa, sasa hivi tunafahamu pia kwamba dunia imekuwa ipo kwenye kiganja, kila kitu kipo mitandaoni, kila kitu kiko mitandaoni. Hukuwaza kwamba vitabu vyako na kila ambacho unachokifanya sasa hivi kiweze pia kuingia huko ili kiweze pia kufika mbali zaidi?
Ndio nafikiria sasa hivi vijana wangu hao wote, watoto wangu wawili, Mariam wakili, Jumbe wakili, wamenishauri nifanyie hivyo, na mimi nafikiri ni wakati mwafaka kufanya hivyo. Yeah.
Na niambie changamoto zingine zozote ambazo labda ulikutana nazo.
Changamoto unajua changamoto kubwa ni kwamba unapoandika vitabu hivi unafikiria labda vitakusaidia, wakati mwingine umezeeka upate mkwanja. Mimi nimeandika vitabu vingi. Kwa hiyo visiponunuliwa Ama vijana wananunua kitabu kimoja, kwa mfano kama hiki, wanakitoa photocopy chote hiki, si kifupi, kinapigwa photocopy huone, au wanatokea ma pirates huko mtaani. Kitabu changu Joka nimepigwa sana vishoka Kariakoo pale, ulikuwa kila unapokwenda unaona kama hata polisi, twendeni ukaone hapa jamaa anachapa kitabu changu. Polisi wanacheka cheka tu pale, business as usual. Mwisho mimi nikakasirika kabisa kabisa, nikawapa jamaa fulani tu ape wachape Joka la Mdimu, wakabadilisha ile cover kwa namna ambayo vishoka wa Kariakoo hawezi kuchapa. Kwa hiyo katika vitabu Tanzania watu wamezoea maisha rahisi sana. Kwa hiyo wataka wizi tu na upigaji kila sehemu. Umeandika kitabu kidogo kama hiki, mtu anakwenda kifyatua. Kwa mfano huko Arusha, Moshi huko na nini huko Mwanza huko, si anakichapa tu kwenye backyard ya maprinters pembeni. Unaona Kariakoo Joka alikuwa anachapa. Mimi nafikiri nimepata 1 kwa 8 ya pesa ambayo nilikuwa nisipate kwa ajili ya Joka la Mdimu, ni kwa ajili ya matumizi ya secondary school zote, lakini hela aliyopata kidogo sana ilingani. Kwa hiyo hilo jambo linakatisha tamaa sana. Linakatisha tamaa sana.
Profesa, niambie, tuna miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya viongozi wakubwa kwa ujumla na watu ambao ni mashuhuri wameibuka na wao wanakuja na vitabu vyao vya historia yao na yote ambao wameweza pia kuyafanya. Unadhani ni kwa nini pia sasa hivi?
Mtu kama anajifikiria yeye maarufu sana, anataka kujiandika, kuna ubaya gani? Swala watu watasoma, kwa sababu kama wewe watu wanajua wewe maarufu, watu wanakuona sio maarufu hawezi kusoma. Sio mara ya kwanza. Kwa mfano Kwame Nkrumah ambaye ndio nilizungumza mara moja kwamba ndio rais alikuwa kiongozi wa karne kwa Afrika, na sio kwa kusema mimi, BBC walifanya ile nani utafiti wao. Hata Mandela hakumzidi Nkrumah, Mandela alikuwa chini ya Nkrumah. Yeye aliandika Autobiography of Kwame Nkrumah. Autobiography maana yake ni kama tawasifu. Biography ni wasifu. Sasa Kwame Nkrumah ameandikiwa wasifu nyingi sana. Mwalimu Nyerere hajaandika autobiography yake, lakini ameandikiwa wasifu nyingi ya Mwalimu. Sasa yeye hajajiandikia Mwalimu. Mimi sikumbuki kama Mwalimu kajiandikia autobiography. Hakuona haja, lakini watu wameona haja kumwandikia. Sasa kama kuna watu ambao wanajua na kwamba wao wanastahili, sio vibaya, wacha andike. Swala watu watasoma, wana mvuto kwa watu. Kwamba Nkrumah kajiandikia watu dunia nzima. Nkrumah ukienda utakuta Nkrumah College, Nkrumah nini na nini na nini, Nkrumah Avenue na nini. Watu wameona kila moja, nenda pale Tanzania Publishing House, utakuta vitabu vya Nkrumah vingi sana. Mimi nilikuwa University of Sussex kule katika ile nani IDS, Development Studies Department, vitabu vya Nkrumah vingi sana. Na hizi watu maana yao itawasifu wasifu wake nyingi sana. Sasa sijui watu waandike wenyewe kama wanajua na wao wanastahili kuna nini, sio vibaya.
Hakuna kiongozi yoyote ambaye labda kwa sasa ambaye ni mashuhuri Tanzania hapa kwa jumla, mwanasiasa yeyote yule ambaye unadhani unatamani kumwandikia?
Mimi kama ningekuwa na uwezo na kufanya research, mtu ambaye nilimpenda sana Mwalimu ameshaandikiwa, sasa hakuna sababu, lakini kiongozi ambaye nilimpenda sana kwa moyo wangu wote, maisha yake kwa mafupi alikuwa nani, Sokoine, Edward Sokoine, alinifurahisha sana. Kama ningeweza kuwa na muda wa kutosha nikamuelewa kama vile ninavyomuelewa Mwalimu kutokana na falsafa zake na nini, yule ndo alinivutia. Alifanya vitu vikubwa, lakini gone too soon. Michael Jackson anasema ameondoka mapema sana. Yeah.
Tumezungumza kuhusiana na kitabu chako Profesa cha mashtaka ya jinai na utetezi. Naamini kuna watu wengi pia wamekusikia pia pale. Natamani kujua vitabu vyako hasa vinapatikana wapi?
Vitabu vyangu vinauzwa kwenye ma bookshop mashuhuri Tanzania Publishing House, hata Arusha vinauzwa, alafu hapa Dar es Salaam Bookshop wanauza, na sisi tuna nakala chache hapa pia tunaziuza. Sisi tunauza kwa bei nafuu sana.
Na unawapataje sasa?
Watu wanajua tu kwamba profesa ameandika kitabu hiki, wengine wanakuja. Lakini vitabu vyangu vipya hivi ambavyo nimechapa Kenya na nini, vingine hata vijaletwa hapa, vimeletwa vingine vichache University of Morogoro huko. Kwa hiyo ukisha vitabu vyako vikichapwa na publisher, mchapaji huko, una uwezo una umiliki navyo tena. Wenyewe ndio ile soko lao wanalitafuta wao. Hivi ambavyo tulichapa mwenyewe mimi na msaada wa publishers hao, wengine wamechukua nakala zao na wengine wameniachia mimi mwenyewe hapa niziuze.
Hizo naweza kuziuza mwenyewe kutoka hapa ofisini.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.